Unaangalia Ebeneza TV.
Na habari za uzima.
Njema kabisa.
Asante sana, msiba huu uliupokeaje?
Niupokea kwa masikitiko makubwa na majonzi makubwa. Maana kwanza nilikuwa safarini Mwanza kwa ajili ya Christmas. Hiyo tarehe 25 asubuhi ndo nikapigiwa simu.
Ningependa kufahamu majina yako tafadhali.
Majina yangu naitwa Engineer Leonard Paul Lupimo. Ni mchungaji msaidizi mahali hapa, lakini pia ni mkurugenzi mkuu wa Project Development na Investment.
Okay, asante. Miongoni mwa taarifa ambazo zilikuwa zikiongelewa hapa, marehemu alikuwa na ndoto ya kuwa zaidi ya hili kanisa, unaongeleaje?
Miezi kadhaa alituitisha uongozi akasema kwamba sasa hivi anataka twende kwenye kitu inaitwa City of Faith. Manake hapa nyuma ya hili jengo tuna uwanja wetu wa kanisa. Alitaka tujenge apartment ya ghorofa 21. Na pembeni mwa hili jengo kuna uwanja mwingine ambao nao alisema inabidi tupate kupitia process za kitaratibu za sheria za kawaida. Kwa hiyo alichojaza ndani mwetu ni yale maono yote aliyokuwa nayo ndani yake.
Unawaambia nini wachungaji ambao wapo katika kuikamilisha hii ndoto?
Ni swala la kuungana tu, sababu maono yote Askofu Professor Ranwell Mwenisongole ameyaeleza yote in detail. Kwa hiyo hakuna ambacho alibakiza. Kwa hiyo hata sasa hivi unavyoona kama ujenzi tuko kwenye phase 2. Mwaka jana alisema January inabidi tulijumu kwa phase 2, sababu tulikaa karibia miaka 10 hatujafanya ujenzi. Kwa hiyo ili jengo muundo wake liko A na B, yani na side ya church auditorium, lakini kuna block tower. Kwa hiyo sehemu ya pili ni hiyo ya block tower ambazo zinatakiwa ziende ghorofa 9, na sasa hivi tuko ghorofa ya 6. Kwa hiyo tunaposema phase 2 ya construction ni kuanzia ghorofa ya 7 kukamilisha kwa mujibu wa kibali cha ujenzi ambavyo tulipewa na mamlaka za ujenzi za jiji la Dar es Salaam.
Asante sana, neno lako la faraja kwa wote ambao tumeguswa na msiba huu.
Neno langu la faraja, tutamtendea haki kama yale legacy yake tutaweza kuienzi na kuishi katika maisha yetu binafsi, lakini pia katika taasisi au nafasi ambazo tulizonazo katika majukumu yetu ya kila siku.
Asante sana. Unaizungumzaje Ebeneza TV ambao tumefika hapa kwa ajili ya mahojiano?
Ebeneza nimewafurahia sababu mko active, mko yani mmefanya kazi kubwa sana. Media, social media zilikuwepo nyingi, lakini nimeona Ebeneza ndo kila kona mpo na mna interview watu.
Asante sana, endelea kuitazama Ebeneza TV kupitia chaneli 129 katika kingamuzi cha StarTimes. Utapata kuna vipindi bora zaidi ambavyo vitaweza kukuelimisha na kukufundisha pia.
Asante sana.
Nikushukuru sana kwa ushirikiano wako.
Na mimi nashukuru pia kwa muda wenu kwa ajili ya kumwenzi baba yetu Bishop na mchungaji Professor Ranwell Mwenisongole.
Asante sana.
Asante sana.
Unaangalia Ebeneza TV.